Magari matatu ya zimamoto aina ya Scania yamekabidhiwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini baada ya shirika la kuunda magari la Nyumbu maarufu kama Tanzania Automotive Technology Center TATC kumaliza kazi ya kuyaunda kwa maelekezo ya serikali. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa amekabidhi magari hayo kwa naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini, makabidhiano ambayo yamefanyika mjini Kibaha kwenye viwanda vya shirika la TATC lililopo chini ya kikosi cha Jeshi la Wananchi JWTZ Nyumbu. Shirika la Nyumba Zanzibar linakusudia kujenga nyumba zaidi ya 120 katika visiwa hivyo ndani ya miaka 5 ili kuendana na mkakati wa kuwapatia wananchi makazi bora na kupunguza changamoto ya ukosefu kwa wakazi na wananchi wa Zanzibar. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Mwanaisha Ali Said ameeleza hayo wakati akikabidhi eneo la ujenzi wa nyumba za makazi eneo la Mombasa, Unguja. Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imepanga Mei 10 mwaka huu kuwa ya kutoa uamuzi kuhusu kesi ya kulazimishwa kupotea kwa mzee Oraisi Olenginyo mwenye umri wa miaka 85 ambaye ni mkazi wa kata ya Ololoskwani, tarafa ya Loliondo, wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Mlalamikaji kwenye kesi hiyo ya jinai namba 67 ya mwaka 2022 ambayo ipo mbele ya Jaji Mohamed Gwae ni Ndoloi Oreaisi ambaye ni mtoto wa mzee anayedaiwa kulazimishwa kupotea. Walalamikiwa ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Ngorongoro, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa jeshi la polisi nchini pamoja naye mwanasheria mkuu wa serikali. Mlalamikaji ameiomba mahakama iamuru walalamikiwa wamlete mahakamani mzee Oriaisi akiwa hai ama akiwa amekufa, pamoja na walalamikiwa kueleza sababu za kushikiliwa kwa mzee huyo tangu Juni 10 mwaka jana alipokamatwa wakati wa shughuli za kuweka alama za mipaka kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo.
Azam TV, burudani kwa wote.